Katika mahusiano, baadhi ya mambo ambayo mwanaume akiyafanya kwa mwanamke basi huenda kuteka moyo wa mwanamke na mwanamke asiweze kufikiria kamwe kutoka katika himaya hiyo ya mwanaume, na baadhi ya mambo ni kama ifuatayo. Kwanza, mwanamke ni mtu ambaye anapenda kumfanya mpenzi wake kama rafiki wake wa karibu. Endapo akapata shida, basi humpelekea mpenzi wake na mpenzi wake kuichukulia ile shida kama rafiki kuweza kuitatua. Endapo ni wakati wa furaha, basi huweza kumpelekea jambo la furaha kwa mpenzi wake na akimchukulia kama rafiki, na mpenzi wake akiact as a rafiki, basi mwanamke huwa na furaha na kuhisi kwamba amepata mtu ambaye alikuwa anamhitaji katika maisha yake. Cha pili, mwanamke anapenda sana kuheshimiwa. Hivyo, endapo mwanamume akimheshimu mwanamke kupitia nyanja mbalimbali, basi mwanamke atajihisi ni wa thamani sana katika hii dunia ya sasa. Kwa sababu kama tujuavyo, mwanamke ni kioo cha jamii. Hivyo, endapo mwanaume akimpa heshima mwanamke wake, basi mwanamke atampenda kwa dhati na hatatamani kumwacha, kwa sababu anapata ile heshima ambayo alikuwa hakuipata muda wote katika maisha ya mahusiano. Tatu, mwanamke ni mtu ambaye anapenda hekima na busara. Hivyo, endapo mwanaume utakuwa na hekima au busara katika kuamua baadhi ya mambo, yawe madogo au makubwa, na ukaamua kwa busara na hekima, basi utauteka moyo wa mwanamke na mwanamke atakuamini maisha yake na kuona kwamba kweli amepata mpenzi wa dhati ambaye alikuwa anamtafuta katika kipindi chote hiki cha mahusiano yake. Kwa sababu mwanamke anapenda hekima na busara kutoka kwa mpenzi wake ili mahusiano yadumu. Nne, mwanamke ni mtu ambaye anapenda mapenzi ya dhati. Hivyo, endapo mwanaume akimfanyia mapenzi ya dhati mpenzi wake, basi mpenzi wake atajihisi kwamba amepata mpenzi wa dhati katika maisha yake na hatatamani kamwe kutoka katika himaya ya mwanamume huyo amfanyie hayo. Tano, mwanamke ni mtu ambaye anapenda mapenzi ya wazi. Mapenzi ya wazi ni yale ambayo si ya kuficha ficha. Hivyo, endapo mwanaume ukimwonyesha mwanamke mapenzi ya wazi na si mapenzi ya kuficha ficha kama wanavyofanya wengine, hivyo mwanamke atakuamini 100% na kukukabidhi moyo wake na maisha yake na kuona kwamba wewe hapo ni dunia ya mapenzi yake na hapo amefika na hatatamani kabisa.